Azam wanasema unyonge wao basi.
Azam mteja tu yule mwanangu bwana. Unasikia? Yaani unapokuwa na mtoto wako unaongea naye, alafu simpigi vingi. Mimi yule nampaga viwili, Viwili tu vinamtosha ndugu yangu.
Viwili tu.
Kwa nini upate tabu?
Mzee, mechi leo ni ngumu mzee wangu.
Kwambie hivi Azam azunguke, ninapotaka baba yake, ninapotaka pointi lazima atoe. Anapenda apendi.
Alafu kumekuwa kuna manunguniko, kwa nini mechi yenu imepelekwa Benjamin Mkapa?
Aha. Kumbuka Simba ni klabu kubwa. Sasa hivi ni klabu pekee ambayo inawakilisha nchi hii kimataifa. Sasa unapowakilisha timu ya kimataifa watu wanataka kuja kuona, je, kuna huyu bwana ana vitu vinavyofanana na mambo ya kimataifa? Huwezi kuna nini tu unacheza mwa makundi. Kuna timu moja inaitwa Mwamakundi, kazi yake kutokea miaka miwili mfululizo matusi nani mapipa 50. Unaona sisi bwana watu wa kimataifa siku nyingi. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi mdogo wangu, yani mambo leo yanakuwa fresh, tunampiga mbili kwenda mbele.
Manake kocha Rashid Taus anasema ya kwamba hizi ndio mechi ambazo anazitaka yeye hizi. Sasa kuna hati ukapasuka vibaya mno mzee.
Nani mimi? Tausi, wewe ushasema Tausi. Tausi ni yani ni ndege moja laini. Hata akiruka unamuona kwamba huyu Tausi wala sina wasiwasi naye. Yule ni kamata natia tundu, watu wakija wanatembea kwenye garden wanamwangalia.
Bwana mzee, ukipita hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti pia kuna habari inasema ya kwamba kadi nyekundu yafutwa. Yule mwamuzi kuna namna kama vile Simba yani kadi nyekundu yafutwa Derrick Mkombozi. Bwana, ile kadi kumbe ilikuwa sio nyekundu ile, na ile kadi inaonekana ndio iliwapa nguvu Simba kushinda dhidi ya Namungo.
Sikiliza nikwambie. Siku zote Simba anapita katika matatizo mengi ya kiufundi. Hasa inapokuja masuala ya hapa kuna kiongozi fulani ana uyangayanga. Wewe sikiliza, hata baadhi ya watangazaji hata hapo Azam kuna mianga kibao. Tunaijua, kuna mianga kibao ipo pale. Lakini sasa kunapokuja kwenye uongozi pale ndani kuna watu kutaka, kwa sababu mimi katika umri wangu nimemuona refa anamuonyesha mtu kadi kutoa lugha chafu. Lugha chafu inaonekana hewani.
Sasa pale wamesema hakuna ushahidi, kadi imefutwa, ina maana mwamuzi aliwabeba.
Ndio nakwambia hivi, hao wanataka kuidhalilisha Simba kuonekana labda imetoa chochote. Hivi kweli pale kuna kitu gani cha kutoa pale?
Kwani mzee, ile kadi ilikuwa ni nyekundu halali?
Ile kadi ni halali kwa sababu ametoa, kuna kitu ameongea ambapo hakionekani hewani, lakini yeye kwa nini yani atoke tu akukabidhi kadi bila kosa?
Kwa nini sasa imefutwa?
Sasa ndio nakwambia wanaotaka kuidhalili kuonyesha kwamba labda Simba pengine ametoa chochote, lakini sasa huyo wanayembeba ambaye alikuwa anafanya mambo fulani kujipiga michuzi kule Azam akafukuzwa, tutamtia dawa.
Sasa hapo hapo mzee, kunaonekana kuna dalili mbaya sana za Simba. Yanga anapiga mtu 5. Kuna dalili mbaya za Simba tarehe 8.
Na kueleza hivi, unajua ukinifadhili lazima nilipe. Yaani ukinipa ufadhili lazima nilipe, na kulipa wewe na mishahara ya wachezaji wako. Nataka pointi 3 labda na magoli 5, utaacha kunipa wakati bila mimi kula uli wewe?
Una maana gani?
Timu ngapi? Najua kuna mtu kuna watu wanafadhiliwa mle ndani lazima walipe fadhila.
Wanalipa.
Ndio maana yake.
Okay, nimekuelewa hapo mzee.
Lazima ulipe kwa sababu mimi nakuwewe, bila mimi we huli.
Kuna zile kwa mfano 5 ulizopigwa Simba zile, kuna namna
Aha, okay. Unajua kwa nini walifukuzwa kule? Kule Azam. Waliwaita wakamwambia, jamani, vifaa vyenu vya kuongeza starch huku kwenye miguu hivi hapa, nyinyi klabu kubwa, sasa inakuwaje? Oh, na sisi tunahama. Kama nendeni, lakini kwa biashara hii, mna leo angalia wale wachezaji walivyokuwa wanacheza, wakiingia utadhani hafu ya pili, utadhani wanakimbia kama wamemeza chatu. Leo wako wapi? Mbona wanakimbia kawaida tu?